Abana kanini, watoto kanini, mmekimbia kutoka Mbeya dada. Kanini umelea kwa shida watoto kanini. Umelea kwa shida kanini watoto.
Naitwa Elieza Ulimboka Mwankenja. Mimi ilikuwa mapande ya saa 6 kama sikosei, nilikuwa niko shambani. Baada ya muda nakuta napigiwa simu na balozi kusema huku kuna tukio, kuna watu wamefia kwenye nyumba kwao. Akasema wewe, mbona niko mchafu mchafu? Nilivyomjibu nikamwambia, bwana, usiende hata kubadilisha nguo, ufanye haraka uje mara moja uangalie kwenye tukio hili wapi. Basi nilipotoka nyumbani mimi moja kwa moja ndio kufika hapa kuja kuangalia, kuchungulia dirishani. Sikuingia ndani, nikachungulia tu dirishani kuangalia, nikakuta kweli anaonekana maiti. Kuendeleza utaratibu, wakati naulizia akasema ngoja kwanza, wakati namuuliza balozi akasema tayari nimeshafika, tumetoa ripoti polisi wanakuja.
Naitwa Betty Moses Mwamitega, mkazi wa KK. Yaani naona ni mapenzi ya yaani ndani ya ndoa, kwa vile walikuwa hawaishi wote wawili sehemu moja, naona ndio tatizo hilo. Mambo ya ndoa tuwezi tukajua mambo ya ndoa ya ndani walivyokuwa wanaishi, maana mwingine alikuwa anaishi Ikuti, mwingine alikuwa anaishi huku. Walivyoonana kipindi cha likizo, hatuwezi tukajua kilichokuwa kinaendelea.
Shule ya msingi Ikuti. Ila alikuja saizi alikuja likizo hapa nyumbani kwake. Baada ya kuja likizo hapa ndo sikuongea naye tena mpaka sasa hivi ndo nakuta mwili wake umenanilia huko huko chumbani, kwa maana huko maiti tumezikuta maiti nne, watoto wawili, mke na mume. Tulivyoingia humo ndo tulikuta mapanga chini na nyundo, afu mezani tukakuta sumu, yani hizi madawa ya kumwagia mboga na kikombe na kijiko pale hivyo. Ila before kabisa tulikuja huko tukaangalia kwamba kuna harufu ilikuwa inatoka before. Baada ya kwenda polisi kurudi tukagundua kuna harufu inatoka, tukavunja mlango. Maana leo tupa ruhusa kuvunja mlango ni polisi, go ahead.
Kwamba serikali isichoke kuendelea kutoa elimu kila kwenye mahali ambapo kuko na mikusanyiko, iwe makanisani, kuwa na utaratibu wa kutoa elimu. Hata kama mtu ana hasira kiasi gani, hebu ajaribu kumshirikisha hata mwenzake ambaye ni rafiki yake, anaweza kumpa neno ambalo linaweza kumbadilisha achukue maamuzi magumu.
Michael Simon Mwamwimbe, diwani wa kata ya Kiwira. Awali ya yote tuniseme kwanza, kabla sijasema chochote, nafikiri niwape pole wananchi wangu au wananchi wetu wa kata ya Kiwira kwa haya maswaibu ambayo yametokea mfululizo. Nafikiri ni wiki tu imekuwa kama wiki mbaya. Wiki hii kuna taarifa kama hii, story kama hii imetokea, lakini imekuwa mbaya zaidi. Ilikuwa ni majira ya asubuhi, nimepigiwa simu na polisi wakitaka kujua udhibiti kwamba kuna taarifa wameipokea kituo cha polisi pale kwamba kuna sehemu kumetokea mauaji. Kwa bahati mbaya nilikuwa sijui chochote, nilikuwa kwenye ujenzi huko kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo nimetoka pale kukimbia mara moja kuja kuona tukio lile jinsi lilivyo. Kwa bahati mbaya nimefika na nimekutana na hii hali. Nimekutana na hii hali mbaya kwa kifupi. Nimekuta hizo maiti ambazo zinaonekana ni muda mrefu kidogo, nafikiri na zimeharibika kabisa. Na nilikuwa nimefika nimekuta kuna mapazia wananchi wameyatoa toa kwenye hii nyumba, na kwa bahati nzuri au mbaya kulikuwa na viongozi wa kijiji walikuwa washafika na walipewa kibali kuvunja mlango kwa sababu huyu nyumba ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo baada ya kufika mimi nimeona kuna mazingira kama hayo, nilichokifanya ni kuifunika tu, kuifunika ile mili. Japo ilikuwa imeharibika sana. Nilipoona watu pembeni tukakataza kupiga picha na baadaye nimeamua kuifunika ili angalau kuisitiri. Kwa hiyo kiukweli hali ndio iko hivyo. Hali iko hivyo na ni hali mbaya ambayo tunashindwa kuielezea vizuri. Ni hali jambo ambalo tulizoea kuliona kwenye jamii zetu. Mara nyingi tulikuwa tunayasoma mambo lakini tunaona yametufikia hapa. Mwisho niseme inaonekana ni migogoro ya ndoa.
Kwa taarifa ambazo zipo kwamba kuna migogoro ya ndoa ambayo wamesumbuana muda mrefu. Tukio la juzi migogoro ya ndoa, tukio la leo migogoro ya ndoa.
Hamna cha kusema, tunasikitika kwamba limetokea, na la msingi ni kwamba kwa wale ndugu na jamaa tuendelee kuwasaidia baada ya kazi kwisha, kwa sababu miili imeharibika sana. Tukasema basi izikwe. Kwa hiyo niwaombe wanajamii msaidie katika hilo, kwa sababu ni jukumu letu sote. Na tunayo changamoto kubwa ya kujiua wilaya ya Rungwe. Kwa mwezi hatukosi watu wanne watano ambao au wamejinyonga au wamekunywa sumu. Sasa na hili linaongezeka sana. Yaani kila mwezi kwa taarifa zangu ambazo napokea sikosi watu wanne watano, tena vijana ambao wanajiua. Sasa sisi serikali itabidi sasa tufanye utafiti, changamoto ni nini? Kwa nini jambo hili linatokea mara kwa mara? Kwa sababu kujitoa uhai ni jambo moja gumu sana, lakini watu wanajitoa uhai na hili limekuwa kubwa sana. Kwa upande wa serikali tutafanya utafiti tuone ni namna gani ya kuweza kupambana na janga hili, kwa sababu janga hili ni kubwa katika maeneo yetu haya ya Rungwe. Na niwaombe ndugu zangu, ofisi zetu zina wataalamu wa ushauri nasaha. Ukipata msongo wa mawazo, umeachwa na bibi, una ugomvi wa shamba, una yani chochote kile ambacho kinakupa msongo mpaka unataka kufanya maamuzi magumu. Najua changamoto za maisha zipo ambazo unapata inakupa msongo wa mawazo, lakini changamoto binadamu tunazimaliza. Sawa ndugu zangu? Lakini kwa kuamua namna hii, kwa sababu huyu sasa angalia, kaua watoto wasio na hatia, malaika wa Mungu, inaumiza sana.